Bana, kwa majina mimi naitwa Yasil almaarufu Mzee wa Jeneza. Kwa upande wangu mimi nitaka kuzungumzia ujio wa kocha wetu, kocha mpya, kocha wetu Cedric Kaze, ambaye tangu awali programu ya kwanza kabisa ilikuwa ni yeye kwamba aje atue hapa kuja kuifundisha timu ya Yanga. Then kutokana na matatizo ambayo yalikuwa nje ya uwezo wake hakuweza kuwasili, na Yanga hawakuwa na subira kwa sababu wiki ya mwananchi ilikuwa imeshakaribia na ligi ilikuwa inakwenda kuanza. Kwa hiyo Yanga akabidi watafute kocha wa haraka, ndo tukampata yule kocha aliyeondoka. Si kocha mbaya kiasi hicho, ni kocha ni mzuri, maana yake alikuwa na mazuri yake, lakini viongozi kama viongozi wa Yanga hawakuridhishwa maana yake na uwezo wa timu. Kweli timu ilikuwa inashinda, lakini sio wenyewe tulikuwa tunaona tunashindaje. Yaani unashinda mtu lakini unasema da, kweli nimeshinda, lakini unaiona hali inavyokuwa. Kwa hiyo tumemleta kocha ambaye kwa kiasi kikubwa asilimia 85 90 yeye ndo alosajili wachezaji. Na yeye ndo alompendekeza kocha makipa kuja hapa, na yeye ndo alompendekeza Juma Mwambusi. Ni kocha ambaye aliyeisajili timu hii ya Yanga, walikuwa wakishirikiana na uongozi katika usajili. Kwa hiyo ilitokea sintofahamu, hakuja. Then tena Mungu amrudishia bahati, na yeye hakuwa tena yuko katika timu yoyote, bahati imemrudia kwake. Kwa hiyo ni kocha mzuri, alhamdulillah tumempata na tuna matumaini makubwa. Then mimi naomba mashabiki na wapenzi wa Yanga tuwe na subira na timu yetu. Timu yetu hii inapitia katika kipindi ambacho kipindi kigumu, inashinda lakini haishindi katika vile tunavyozoea wana Yanga. Tushazoea mambo yale kamusoko, yale mambo ya kampa kampa tena. Sasa yale mambo ndio tunayataka. Timu iko vizuri, timu imesajiliwa, watu wanalipwa kwa wakati. Kwa nini timu tunashinda afu tunakuwa tumekaa nini, tunakaa kinyonge manake? Kwa hiyo tunataka timu ipigwe kampa kampa tena. Watu walikuwa wanalala mapema hapo, mtu alishapigwa nje ndani kipindi cha kampa kampa tena. Kwa hiyo kaja kocha huyu, ni kocha mkubwa manake. Hebu fikiria, wazungu wenzetu hawana unafiki, alikuwa katika academy za Barcelona, wenzetu wana matawi nchi mbalimbali. Kwa hiyo kitendo cha kumchukua mtu na kuwa katika academy zao, kuna kitu mtu anacho. Wazungu hawana unafiki, na maana mtu amemfikiria, wameona kuna kitu anacho. Then sisi tumekuja kumpata. Na unaona hata interview yake alivyosema hapa, anasema makocha wengi wakubwa wakubwa wamempongeza kuja kuifundisha Yanga. Kwa hiyo inaonekana kwamba jinsi gani brand ya Yanga ilivyokuwa ni brand kubwa. Kwa hiyo then mimi nilikuwa naomba mashabiki, wapenzi wa Yanga walioko Tanzania, nje ya Tanzania, mikoani, Mwanza, Tabora, Kigoma, mikoa yote, sisi tumekuja kuwakilisha, kuja kupokea. Tuwe pamoja na kocha wetu, tumpe subira, na kocha amesema anaanza kazi haraka iwezekanavyo. Kuanzia kesho anaanza kazi. Kwa hiyo sisi tuwe na subira, tuwe na subira na kocha wetu, wachezaji wote wampende kocha, viongozi, mashabiki, tuwe kitu kimoja. Na mimi na kitu kingine nitaka kuzungumza kuhusu watu ambao wanasema kwamba sisi mashabiki, baadhi ya mashabiki kwamba wanaweka kampeni kwamba ya kutokuingia uwanjani. Hapana, mashabiki wa Yanga anayejitambua hawezi kuweka kampeni hiyo ya kusema kutokwenda viwanjani kuishabikia timu ya taifa. Hapo hakuna kitu kama hicho. Shabiki wa Yanga then anayejitambua hawezi kuzungumza kitu kama hicho. Na watu wajaribu kuangalia mambo ya mitandao. Mtandao, unajua sisi katika nchi yetu mtandao, kitu kama mtandao, bando mtu analipia shilingi 500 tu. Mtu anakuwa na uhuru na bando lake. Tunaotembea tembea nchi za watu, mtu hana uhuru wa bando. Ukiweka 500 yako ndio hiyo, hamna kujiunga, hamna nini. Sasa huku watu wanatumia bando vibaya. Mtu akipata bando lake anatumia anavyotaka bando. Wanaitiza potosho, wanaitumia timu ya Yanga, wanapotosha kwamba Yanga wameweka mgomo, mashabiki wao wasiende kuisupport timu ya taifa. Mimi Mtanzania, nashabikia Yanga. Wengi mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Tanzania. Iweje leo tuanze kujifunza nyimbo za Tunisia eti kuja kuisupport timu ya Tunisia? Hakuna kitu kama hicho. Sisi mashabiki ya Yanga tunaipenda nchi yetu, tunaipenda logo ya taifa letu, tunapenda nchi yetu, nchi yetu ina amani na watu wengi wanatamani. Hebu niambie nchi gani Afrika ambayo ina amani zaidi ya Tanzania? Kwa sisi tuanze kuipoteza amani? Hakuna kitu kama hicho. Sisi kama Yanga, uongozi wa Yanga, mashabiki wa Yanga wenye nembo ya Yanga tunaofahamika na mashabiki wasiofahamiki, tunapinga jambo hili na naamini hakuna shabiki wa Yanga. Hebu niambie waandishi habari, ni shabiki gani ambaye Yanga ambaye nyewe mnamjua kaweka ile picha kwamba yuko tayari kusupport timu ya Tunisia na wameanza kujifunza lugha? Hakuna kitu kama hicho, ni mambo ya mitandao, ni propaganda. Kwa hiyo tuepukane na habari za propaganda. Sisi mashabiki wa Yanga, viongozi wa Yanga, tunaipenda Yanga, tunaipenda timu ya taifa na tunaisupport timu ya taifa, na inshallah kama Allah kutuchukua tukiwa hai, siku Tunisia atakapotua hapa, mashabiki wa Yanga watajitokeza kwa wingi na tutaisupport timu ya taifa. Itakuwa pale, tutavaa nguo za timu ya taifa, tutavaa mabendera kama hivi nimevaa kofia timu ya taifa, naisupport nchi yangu, naipenda nchi yangu, nampenda rais wangu na viongozi wote. Siwezi kuingia mkenge kusupport vitu ambavyo sio nchi yangu. Hata kama nchi yangu inafungwa 10, inafungwa 7, inafungwa 8, lakini siwezi kusupport kitu ambacho sio nchi yangu. Nitaipenda nchi yangu mpaka mkono wangu wa mwisho. Then mimi yangu ni hayo.
La mwisho brother.
Ndio.
Amekuja Cedric Kaze, unatarajia atakuja Na falsafa gani au mpira gani ambao utakuwa unachezwa Yanga?
Baba, hapo ni Barcelona. Yaani swali jepesi kabisa hilo. Barcelona, yaani hiyo ni Barcelona, yale mambo ya Xavi, Iniesta, sijui Puyol, yani vile vile. Sasa pale nakutolea mfano kwa sababu kuna Xavi, Iniesta, pale Faisal ndo anakuwa Xavi. Si unanielewa ninachokizungumza? Alafu yule Iniesta anakuwa ni yule CARLINHOS. Alafu Suarez anakuwa Sarpong. Si unanielewa ninachokizungumza? Alafu enzi zile kulikuwa kuna Torres, kulikuwa na nani? Chenieli ndo anakuwa pale YACOUBA. Kwa pale ni burudani. Sasa hivi ni mwendo wa ankasusi, tunakwenda uwanja wa Taifa na ankasusi na kichupa chako unacheza draft pale. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga tutulie, tujitokeze kwa wengi. Then mimi nachoomba mashabiki wa Yanga watoke uwanjani. Mashabiki wa Yanga uwanjani hatujitokezi kwa nini? Tujitokeze. Wenzetu wanaweka viingilio mpaka buku tatu na hawajazi. Sisi tunajaza. Hem, tujitahidi tuongeze kile kiingilio ambacho tunakiona bado tunaendelea kujaza, lakini tuongezeke. Yanga sio taratibu wetu huu wa kujaza vile. Inatakiwa tuongeze zaidi. Wenzetu wanaona tamaa kwamba kwa nini wanaweka 5,000, 10,000 na bado wanajaza. Kwa hiyo kile kiwango mimi naona bado ni kidogo. Tujitokeze, tujaze timu yetu. Tuna mechi na Polisi inakuja. Nafikiri itakuwa tarehe 22. Mimi nimeshindwa kusafiri kwa sababu ya mechi hiyo. Sasa hivi ningekuwa niko Arusha, lakini nimeshindwa kusafiri kwa ajili ya mechi hiyo. Baada ya mechi hiyo ndo nitasafiri kwenda Mwanza na kanda ya Ziwa mechi zote. Kwa hiyo naomba mashabiki ambao tutakuwa Dar es Salaam, tunaanza na mechi ya Polisi, wale wapiga pingu, tunakwenda kuwapiga pingu sisi. Hiyo tarehe 22. Tujitokeze, tuipende timu yetu. Kocha ni mzuri, mfumo wake ni mzuri, ni kocha mzuri. CV yake tu kwanza yenyewe inajieleza. CV yake hakuna kocha yote mwenye CV kama huyu CEDRIC Kaze. Ambaye anaona kuna kocha na CV kama ya CEDRIC Kaze hapa aseme hapa. Hakuna kuku kishingo, hakuna cha mwagata wala hakuna nani. CV yake iko kubwa, ana CV kubwa. Hao wengine wanabebana bebana ubingwa wao kubeba beba. Ndio maana sisi mwaka jana hawajatufunga. Wamewabeba hao matawi yao kama Azam tawi lao lile wamepiga mechi 4 zote, si Ngao ya Hisani, si Mapinduzi, si ile tawi lao. Yanga hajamgonga kwenye ligi, kanunua kwa watu wengine. Sisi hawezi kununua, na sasa hivi tushampata kocha mzuri na timu iko vizuri. Mashabiki wa Yanga, ipendeni timu yetu, tuiunge mkono timu yetu, tumuunge mkono kocha alotua na viongozi tuwe nao pamoja. Timu ni ya kwetu. Then mimi yangu ni yao jamani.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.